Bwana ndugu, kama nilivyokuambia pale mwanzo, hapa hakuna mashida kabisa.
Ndio. Ndio.
Hapo unakaa kwa amani, una relax kama vile uko baharini ndugu yangu.
Ndio.
Kama unavyoona mazingira yetu hapa bwana, hapa penyewe kabisa.
Sasa kwanza mimi nyumba nimeiona.
Ndio.
Hii nyumba mazingira yake yametulia. Alafu ina mambo fulani, sio mambo yetu vijana.
Nyumba safi kama unavyoiona.
Mambo yetu yale
Ruka ruka.
ya kuvusha yale.
Nyinyi vijana bwana nyinyi.
Kwa hapa maneno hamna.
Hakuna kaka. Yaani hapa safi kabisa.
Haina mambo mengi.
Haina kabisa. Yaani hapa kaka unaingia kwenye nyumba yetu wala hamna mambo mengi. Nyumba safi kabisa, muda wote ukirudi unarudi, geti liko wazi.
Ndio.
Masaa 24 liko wazi kaka. Wewe tu.
Ah, ile geti alifungwe.
Alifungwi.
Machachari wewe.
Unajua tena ndo kazi zetu hizi.
Alafu kitu kingine mimi nilianza kupata sifa zako kabla hata sijakujua.
Ndio kweli kwa sababu mtaa kule kulizia gudi DALALI mzuri upi? Ukienda mtaa sita wote wananijua bana kama ndio DALALI maarufu.
Sasa bora tumalizane kabisa. Hii mambo ya sinani.
Ndio kabisa.
Pembeni.
Ndio.
Huu chizi au?
Ni chizi. Utaingia humu ndani utajionea.
Unajua bwana kijana usijali. Bwana hii nyumba kidogo ni kidogo akili zao haziko sawa. Huyu kijana anakaa na mama mmoja hapa, mama kidogo naye kidogo na mambo fulani. Kwa ndio maana wamemfanya kwa chizi chizi. Kwa maana mambo yatakuwa nzito. Lakini usijali, karibu. Sasa kijana, mimi naenda hivi, wewe usio unaenda hivi.
Mimi inabidi niende huku kwa sababu kuna issue nafuatilia kwanza.
Wewe uko. Basi tutaonana, unaingia lini?
Mungu akipenda kesho.
Kesho bwana.
Hamna shida.
Tutaonana. Jisikie nyumbani.
Hamna shida baba.
Au vipi? Haya bwana, tutaonana.
Asante. Asante sana.
Haya, kazi. Atana yeye. Ajifanya yeye ndio yeye. Atajua mwenyewe na shauri lake.